Lakini kwenye eneo la kimichezo, kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa sasa hivi ni juu ya dabi ya Kariakoo ambayo inawakutanisha wananchi Young Africans wakiwapokea wekundu wa Msimbazi Simba kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, na hii ni mechi iliyogawa hisia za Watanzania, isipokuwa mimi na mchambuzi wangu wa leo hii ndo hatupo katika timu hizi mbili, lakini zinapokutana timu hizi mbili nchi inasimama. Kila mmoja amemaliza vizuri mchezo wake wa mwisho, Yanga akimfunga Pamba Jiji mabao 3-0, Simba akimfunga Coastal Union mabao 3-0. Kituo kinachofuata ni Benjamin Mkapa. Sasa leo nazungumza na James Samuel, ni mchambuzi wa soka ambaye yuko vizuri kweli kweli katika huo mpira wa Afrika na ana experience ya kufika mataifa mengi Afrika kuzishuhudia baadhi ya dabi. Atatupa mtazamo wake, dabi zake tano bora barani Afrika ni zipi? Ikumbukwe kuna vyanzo mbalimbali, kila upande wanaelezea kwa hisia zao kwamba dabi nambari 1, wengine wanasema hii, wengine wanasema hii, wengine top 5 ni hizi, wengine top 5 ni hizi. Kwa hiyo kila mmoja na mtazamo wake. Sasa leo tupo na James Samuel mwamba kabisa, atuambie dabi zake tano ni zipi. Bwana, inakuwaje?
Shwari vipi?
Uko vizuri?
Shwari.
Habari ya Singida?
Ramadhan Karim.
Wewe ni Makonde?
Ramadhan Karim.
Ah, khairi.
Yeah.
Alhamdulillah. Ni chinga wewe.
Alhamdulillah.
Bwana, huyu ni Makonde, ingawaje ka mute hiyo.
Mi sio Mmakonde.
Anyways, James, tumepata nafasi ya kukutana na wewe leo, utuambie dabi tano bora Afrika kwako ni zipi, kwa kuzingatia kwamba umetembea mataifa mengi ya Afrika na umekuwa katika industry ya football kwa muda mrefu.
Yes.
Utuambie dabi tano ni zipi, lakini uanze namba 5 mpaka nambari 1 kwa ubora wake.
Nambari 5 kwangu ni Omdurman Derby, mechi kati ya Hilal Omdurman dhidi ya Merreikh Omdurman. Ni moja kati ya dabi bora kwangu kwa maana ya kwamba vile vigezo ambavyo vinaifanya mechi ya dabi iwe, wao wanavyo 100%, kwa sababu ni watu ambao wanatoka kwenye jamii moja, ni watu ambao wanashirikiana kwenye maisha ya kila siku.
Ndio.
Moja kati ya sifa kubwa ya dabi ni kwamba mchezo wa mpira ndio unakuja kutofautisha hisia zenu, ukiacha na vitu vingine vyote, lakini maisha ya kawaida mna interact, mnajihusisha kwenye vitu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho mimi nakipenda kwenye hii Omdurman Derby ni ushirikiano ambao uko hapa. Ukienda Sudan, unashuka tu Khartoum, wakati unaelekea Omdurman unavuka daraja lile la mto Nile pale, ndiko unaelekea Omdurman. Ukienda mkono wako wa kushoto kama unaelekea hivi, basi huu ndio upande ambapo Merreikh wanatokea, makao yao makuu pamoja na uwanja.
Unapatikana, okay.
Lakini mkono wako wa kulia kuna maduka mengi, ukiyakatiza ndani yake katikati unaukuta uwanja wa Hilal, na huko ndipo wanakotokea Blue Army, huku ni Red and Yellow Army. Hawa wanaume wakikutana, basi Sudani huwa inasimama.
Kumbe nilichokiiba hapo, Merreikh nao wana uwanja wao, kwa sababu sisi tumezoea kuona uwanja wa Hilali.
Na yeah. Yes. No, Merreikh wana uwanja wao, lakini tofauti na uwanja wa Hilal. Uwanja wa Hilal ni mkubwa na uwanja wa Hilal una nyasi za asili.
Okay. Ah, okay.
Uwanja wa Merreikh una nyasi za bandia. Kama unakumbuka Azam FC miaka hiyo iliendaga kucheza na kina Tadeo Lwanga, mshambuliaji yule wa Kenya, kucheza na Merreikh wakatolewa dakika za mwisho sana.
Sawa sawa. Yeah.
Lwanga nakumbuka kipindi hicho alikuwa ni Merreikh.
Ndio.
Walicheza uwanja wa Merreikh. Na kama unakumbuka timu ya taifa ya Tanzania wakati inafuzu chani ya mwisho, uwanja ambao walichezea timu ya taifa ya Sudan ulikuwa ni uwanja wa Merreikh.
Sawa sawa. Chan, yeah. Okay.
Lakini Hilal, Yanga wameenda pale, unakumbuka wanafungwa 1-0, lakini Namungo ameenda pale akipata matokeo, lakini Simba pia ameenda kwenye uwanja.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kwa nyakati za karibuni watu wakawa wanauona zaidi uwanja wa Hilal, kwa sababu uwanja wa nyasi bandia, kadri siku zinavyozidi kwenda, kama quality yake ile artificial inakuwa haiko kwenye standard ya juu, CAF wamekuwa waki demoralize matumizi yake. Kwa hiyo ni kiwanja ambacho na wenyewe wanacho, ni kiwanja klabu ina uwanja wake, na kule pia Hilal wana uwanja wao, licha kwamba uwanja wa Hilal una vigezo vyote, una sifa zile kubwa kwa sababu kiukubwa, lakini ukiona ni Olympic Stadium kwa sababu ina hadi zile running track.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya mechi kubwa ambayo mimi binafsi naitazama Afrika.
Timu gani ina mashabiki wengi katika hizo mbili?
Kupima ni ngumu, lakini ukiangalia Hilal, wao wana ni ngumu kupata nani ana mashabiki wengi, lakini wote wanasapota wale wengi.
Ah.
Labda saizi kwa sababu Kuna machafuko ndiyo, lakini Hilal inazungumzwa sana kwa kufanya vizuri kwenye michuano hii miaka ya karibuni.
Ya kimataifa.
Labda watu wanaweza wakawa wanahisi kama Hilal ina mashabiki wengi, lakini ukishuka pale Omdurman ndio utajua kwamba hizi timu zote zinagawana mashabiki.
Sawa sawa.
Dabi yangu bora namba 4 katika bara la Afrika hili inapatikana Morocco.
Sawa sawa. Okay.
Wydad Casablanca pamoja na Raja Casablanca.
Casablanca Derby.
Yeah, Casablanca Derby. Ukishuka hapo Casablanca, hiyo ngoma, hawa mashabiki wake wanasifika kwa zile smoke.
Ish.
Ukienda uwanjani ukiona green ujue hao ni Raja Casablanca. Ukiona red smoke ujue hao ni Wydad, Dima Wydad.
Ndio.
Na zinapigwa ngoma zile, mashabiki wake wanaimba wakati wote, wanashangilia. Moja kati ya watu ambao sasa hivi anaenjoy sana lifestyle ya kule ni kocha wa zamani wa Orlando Pirates kwa muda, lakini akawa kocha msaidizi pale. Alikuwepo pia Mamelodi Sundowns, Rulani Mokwena.
Yeah.
Sasa hizi ni kocha wa Wydad Casablanca na amefanikiwa kuisogeza kwa kiasi, licha ya kwamba Raja inaonekana kuwa chini, lakini wakishakutana kwenye mchezo Casablanca Derby hakunaga mchezo, yani kinawaka, yani Casablanca inajieleza kutokana na yale matendo ambayo yamekuwa yakiendelea pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hicho ni moja kati ya kigezo kingine ambacho kinanipa sababu ya kuamini kwamba ni miongoni mwa dabi bora na nimeirate kwa namba 4. Namba 3 kwangu ni Cairo Derby.
Ndio. Misri.
Ukishuka Cairo pale unakuta Al pamoja na Zamalek.
Ndio.
Hawa wanaume utachagua wewe uwanja gani wacheze, kama ni June 30 au waende Burj Al Arab au waende Cairo International, popote pale.
Burj Al Arab, Cairo International.
Lakini kama bila sanction inamaanisha utajaza uwanja ndani na utajaza uwanja nje, sababu hawa wote ni supporters wale kindakindaki wa timu zao na wamekuwa wakizisupport.
Sawa sawa.
Ndio maana Al unaiona ni kubwa kwa sababu ina engagement ya watu wengi sana nyuma yake, kwa sababu wanaipenda na wanainani. Same to Zamalek, hawaonekani kufanya vizuri kwenye nyakati za karibuni, hususan kwenye ligi kuu, kwa sababu unaona kwenye kombe la shirikisho wanajitahidi na ndio mabingwa watetezi kule, hata Super Cup wamechukua wao, lakini still bado wanaamini kwamba wao walikuwa wanatakiwa kuwa hivi.
Yeah, of course. Yeah.
Na ukiona ile debate ya Club of the Century, wao Zamalek wanasema the real club of the century, wakati wao Ahly wanasema club of the century, kwamba wao ndio club ya karne, lakini wale kule wao wanasema kiuhalisia ni wao.
Yeah, ni wao. Yeah.
Kwa hiyo huo mvutano umekuwa ni mkubwa, mashabiki wako wako hivi kutokana na yale masuala ya machafuko kwa kiasi. Hata mchezo wao wa juzi umeona 1-1 imeisha, lakini waligawa wale mashabiki kwa kiasi, mnapewa idadi ndogo na nyinyi mnapewa idadi ndogo, lakini namna ambavyo kinawaka mle ndani unaweza ukawa unahisi ni vipi.
Yeah.
Na shati langu linajieleza, hizi ni kala za timu zote mbili, yaani Ahly wanatumia nyekundu na nyeupe, lakini wana gold kwa kiasi fulani, lakini ukienda Zamalek wana nyekundu na nyeupe, lakini nyeupe ndio imetamalaki.
Kwa hiyo uko upande upi?
Mimi binafsi na support sana Zamalek, ndio chama ambalo nalikubali sana.
Yeah. Ah, pole sana.
Hiyo ni namba 3, lakini namba 2 nashuka Joburg pale kwa mzee Mandela.
Pole.
Hiyo tunazungumzia Soweto Derby.
Soweto. South West Town.
Yes, hapo ndo nyumbani kwa mpira wa Afrika kwa kiasi ambacho tunazungumza, kwa sababu ukilitaja bara la Afrika linazungumzika kwenye mengi: rasilimali, ukoloni, maisha tuliyopitia, maisha ya kutengwa yale.
Eh? Ndio.
Sasa hivi vyote picha yake kwa ukubwa inapatikana Afrika ya Kusini. Ukishuka tu Joburg unaamini kabisa kwamba hii ni nchi ambayo wale makaburu waliamini ni kipande cha nchi ya Ulaya ambacho kiko Afrika.
Sawa sawa.
Kwa ndio maana wakawekeza kwa kiwango kikubwa.
Okay.
Walichelewa kuingia kwenye level ya mpira wa ushindani kwa nyakati hizo kwa timu ya taifa kutokana na apartheid police, lakini ukitoka ukija kwenye maisha ya sasa, sasa ukienda kuanza sasa, unaenda kukutana na Kaizer Chiefs ama Khosi ama unaenda kukutana na Orlando Pirates, Buccaneers.
Yeah. Apartheid, yeah. Buccaneers.
Sign hii ni ya Kaizer Chiefs, hii ni ya hii ni ya Orlando Pirates, hii ni ya Kaizer Chiefs.
Orlando. Hii ni ya Orlando. Kaizer Chiefs.
Lakini ukitoka hapo ukienda kwenye pitch, siku za karibuni Orlando amekuwa akichukua matokeo kwa Kaizer Chiefs, lakini ukienda in record Kaizer kamfunga sana Orlando.
Yeah. Orlando.
Ni mechi ambayo inasimamisha nchi kwa ujumla, sio Johannesburg peke yake.
Okay.
FNB miongoni mwa viwanja bora kabisa Afrika, kiwanja ambacho kimehodhi ile fainali ya kombe la dunia 2010 iliyofanyika kwa mara ya kwanza na haijawahi kufanyika tena Afrika.
Finali ya yes. Tunaisubiri 30.
Ya tunaisubiri 30 kwenye nchi ya Morocco. Pale ndipo ambapo dabi hii inachezwa. Inawekaga record mara nyingi kwa utaratibu uliokuwepo.
Wanasemaga Afrika Kusini kuna shida ya usalama, lakini hujawahi kupata visa vya nje ambavyo vinahusisha usalama kwenye mchezo huu.
Ndio. Dabi, yeah.
Utaratibu wa watu kuingia, utaratibu wa uuzaji zile tiketi, namna ambavyo wako organize, hisia zile za mashabiki wa Orlando, hisia zile za mashabiki wa Kaizer Chiefs. Mechi ya mwisho Kaizer Chiefs ya Mwalimu Nabi imekufa 1-0 pale, lakini unaona namna ambavyo kinapigwa, ushindani ulipo.
Ndio, yeah.
Kaizer Chiefs wanajitafuta. At least Orlando wamefika kwenye level ambayo wanaweza kubattle, licha ya kwamba bado zile punching za Mamelodi hawajaweza kuzifikia level yake, lakini still ni mechi yenye mvuto kutokana na namna ambavyo inagusa maisha ya watu, watu wanavyokuja kuifurahia. Inakuwa ni siku ambayo nchi inaweza ikasimama tukasema hii ni siku kuu, hii ni siku ambayo tunaizungumzia nchi imeamua kuwekeza kwa muda wake, yani shughuli nyingine zote zinaweza zikasimama.
Ndio.
Hii ni miongoni mwa dabi ambayo mimi naikubali kwa maana ya utaratibu ambao unahusika.
Sawa sawa.
Yani tukisema watu walioendelea na utaratibu wa kufuata taratibu za kuingia viwanjani, basi kwenye michezo ya dabi hizi purukushani zinakuwepo, ila ukienda kwenye Soweto dabi kitu kama hicho huwezi kukutana nacho. Ukikata tiketi mapema, siti yako, utajua mlango unaoingilia, organizations, utaingia salama na utatoka salama, licha ya kwamba kuna maneno mengi huko nje kwamba Afrika ya Kusini kuna shida ya usalama, lakini kwa pale ile issue imekuwa ni tofauti.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Ehe, tumebakia na dabi nambari 1. Sasa hapo kwa haraka haraka mtu anaweza ka predict hapa. Pap pap, au tunataka tuangalie au tunataka utuache.
Inawezekana nikaenda Kigali au nikatua Kampala pale nikakwambia kwamba Express na Sport Club Villa, au nikashuka Nairobi nikakwambia Leopards na Gor Mahia, au nikatoka nikaenda hata Mozambiki, lakini hapana, inabaki kuwa Kariakoo Derby. Hii ndio dabi yangu namba moja bora Afrika. Kwa maana ya nini? Miaka yote ambayo tunaishi, msimu mzima hawa jamaa wanacheza dabi nje ya uwanja.
Yeah.
Yes, wanabishana kwenye kila kitu. Kile kitu ambacho unakiona wewe ni kidogo, hakina maana kwao, hicho ni kitu kikubwa sana kwao.
Yeah, sure.
Yaani kila mtu anaanza kuona kwamba ubora. Kwanza ile mwezi wa 8, mwezi wa 7 kwanza usajili.
Yeah.
Kila anayesajiliwa huku unaona ule mvutano, kila mtu anavuta. Huwezi kukikuta hicho. Yaani Afrika Kusini wanaweza wakaja, Orlando wamemsajili let's say Gilberto. Hawa wakaja wakamsajili Makabi Lilepo. Hauwezi kuona ile bato kwamba ubora na nini, lakini Tanzania ni tofauti. Msajili Mpanzu, msajili Ikangalombo. Inaanza vita kwanza, yani watu wanabishana kwenye mitandao na hawajawahi kumuona huyo mchezaji.
Vita wenu yupi mzuri?
Yani imagine. Umeelewa? Kila mtu anazungumzia timu yake, huyo mchezaji hajawahi kumuona.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ile hata mchezaji mwenyewe inamfanya kuanza kuhisi kwamba kuna kitu tofauti.
Yeah.
Zile siku zao zile. Simba always inakuwaga ni tarehe 8, labda kama kunatokea na vitu vingine tofauti, na Yanga nao wana tamasha lao kuwaga kubwa Afrika, vile vitu ni vipya, wengine wameanza kukop, tunaona Uganda, Kenya, Rwanda, nchi zingine huko wanakop, ni vitu vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Afrika Kusini niliona baadhi ya viongozi wa Kaizer Chiefs wakisema kwamba miongoni mwa kitu bora, kwa sababu waliwahi kualikwa hapa, unakumbuka walikuja kucheza na Yanga hapa.
Sure.
Kwa kile kinatoka kinahama mtaani namna ilivyo. Sasa angalia ile joto la nje tu, wakianza kucheza, ukicheza na huyu mimi nakuja nikicheza na huyu, kinachotokea katika hiyo hali, angalia namna ambavyo wanabishana. Kwa hiyo hisia maisha ni wanaishi hivyo vitu siku hadi siku. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho mimi binafsi nakiona kuwa bora sana na najivunia kuwa Mtanzania kwanza, lakini vile vile kuwa associate moja kwa moja na hii dabi, kwa maana nimekuwa nikijihusisha kwenye kuichambua.
Ndio.
Inatangazwa na millions of people, sio tu Tanzania, globally watu wanaitazama.
Yeah.
So ukiwepo pale kwenye panel unahusika kuichambua. Kuna wakati pia napata fursa ya kuitangaza, ikiwepo pale unatangaza wachezaji ambao ni bora, kitu ambacho kinahusu mtaa, kitu ambacho kinagusa millions of people wa nchi fulani na ukanda kwa ujumla. Kwa hiyo mi kwangu Kariakoo Derby inabaki kuwa derby bora namba moja Afrika in terms of ya hisia zile za mashabiki, lakini vile vile naweza nikaenda mbali sasa hivi quality ipo na boli linapigwa kweli kweli, yani kwenye pitch pale.
Yes. Na hapo kabla hujahama hapo kwenye kujisikia faraja kwenye kuhusika kwenye kutangaza na kadhalika, imefikia hatua sasa mpaka watu kwenye mitandao wanasema tumtaki atangaze huyu, sababu akitangaza huyu timu yetu ishindi, akitangaza huyu timu yetu inashinda.
Yeah.
Wapo wanaoamini, wapo.
Sasa na ndio hicho kitu ambacho kimetokea. Hiyo inakuonyesha ni namna gani hii dabi imekuwa ikigusa maisha ya watu kikawaida.
Yeah.
Imefika kipindi kwamba wanaenda mbali zaidi mpaka mtu anahisi kwamba hata kwenye kufanya broadcasting, basi mtangazaji huyu na hivi.
Kutangaza. Tuna bahati naye huyu.
Lakini watangazaji mimi naamini wote wanaitendeaga haki, na yoyote ambaye anapewa hiyo kazi hajawahi kuwaangusha watu wote ambao wanafuatilia kile kitu.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo Simba na Yanga au Yanga na Simba, mi kwangu ndio dabi bora Afrika.
Afrika.
Yes.
Bwana, huo ni mtazamo wa James Samuel. Katika comment section na wewe unaweza ukaweka mtazamo wako, unaweza ukapingana na James au ukaridhika na hoja za James za kukushawishi wewe. Kwa hiyo kila mmoja na mtazamo wake. Huo ni wa James Samuel, na mimi na mtazamo wangu na wewe una mtazamo wako. Lakini kwenye kuongezea, kocha Micho kafundisha dabi nyingi Afrika.
Yes, kahusika hata debi ya Omdurman, kahusika debi ya Kaizer, kahusika pia na Cairo Derby.
Yes, yeah. Dabi nne ulizozitaja hapo yeye kahusika. Hadi Soweto.
Unaona sasa. Yes, kahusika kwa sababu alikuwa kocha wa Orlando Pirates.
Yes. Huyu kocha amehusika katika dabi nyingi. Sasa hizo ni kubwa.
Hata Yanga na Simba kahusika.
Yeah, Kariakoo Derby alikuwa Yanga, Uganda Express na Villa alikuwa Villa, St George kule Ethiopia na Ethiopian Coffee, sio Orlando na Kaizer na Misri pia akiwa na Zamalek.
Na Villa Jogoo. Misri.
Kwa hiyo ni kocha mwenye experience kubwa na soka la Afrika na ana miaka zaidi ya 20 katika soka la Afrika. Sasa Micho, mimi mwenyewe nimewahi kumuuliza dabi bora kwako ni ipi? Alisema kama James kwamba dabi nambari moja kwake yeye ni dabi ya Simba na Yanga kwa vigezo vinavyofanana na James. Alisema atmosphere ya hii mechi ya Simba na Yanga inavyoelekea kwenda kuchezwa inakuwa tofauti na mataifa yote ambayo amepita yeye kwenda kufundisha soka katika dabi mbalimbali barani Afrika. Bwana, nikushukuru sana, umetisha sana.
Bwana, asante sana.
Mataifa yote umeenda.
Yeah, yote hayo tuna bana kuyahesabu kidogo inakuwa ngumu.
Umeenda mataifa mangapi Afrika? Yanafika 60?
Afrika yenyewe ina mataifa 60 kweli? Si mataifa yako 54. Wewe bado uko kwenye bara gani?
Bwana, miongoni mwa watu ambao wamesafiri sana kutoka hapa Tanzania kwenda katika shughuli za mpira maeneo mbalimbali. James Samuel huwezi kumwacha pia Alwatan Ramadhan Ngoda. Mimi ni mpya katika maeneo hayo, lakini nichukue fursa hii kukwambia usiache kusubscribe channel ili kupata stori nyingi zinazohusiana na soka, na katika Kariakoo Derby episode zinaendelea. And here we go.